Nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri ya wilaya ya Kyela kwa namna ambavyo imetuwezesha sisi wananchi wa kata ya Mbugani hususani kwenye shule ya msingi Kati kupata milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ambalo linatoka kwenye idara ya maendeleo ya jamii, na serikali imekuwa ikihamasisha kila siku kuhusu kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kutumia kondomu, na asasi mbalimbali zimekuwa zikitusaidia namna ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu ya kutosha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, yako maeneo ambayo yanatukwamisha sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na utaratibu wa kuanzisha vilabu visivyokuwa na utaratibu maalum, na vilabu hivyo havifuati utaratibu. Watu wanaanza kunywa pombe kuanzia saa 12 asubuhi mpaka kesho saa 12 asubuhi. Tunaanza kujiuliza, je, huyu mtu hiyo elimu ya kuzingatia aliyoipata ya kutumia kondomu akiwa amelewa, je, inatumika kisawasawa? Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba ni mikakati gani uliyoiandaa kuhakikisha kwamba vilabu vifunguliwe kwa muda uliopangwa na vilabu vianzishwe kwa utaratibu? Asante.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nielekeze kujibu swali la Mheshimiwa Tumaini, Mheshimiwa Viti Maalumu. Kamati imejipanga kwa kushirikisha viongozi wa kata, vijiji na vitongoji. Tunafuatilia kwa karibu muda wa kufungua vilabu vya pombe kwa mujibu wa sheria ya leseni za vileo ya namba 28 ya mwaka 1968.